Za kanuni za Baraza la Sanaa Taifa, kazi zimefanyika kama ifuatavyo. Moja, kanuni 67 na vifungu vidogo 251 vimepitiwa. Kanuni 67 vifungu vidogo 251 vyote vimepitiwa. Kanuni vifungu au vifungu 48 vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Vimependekezwa kufutwa kwa sababu mbalimbali. Na ndio maana nilisema lengo la maboresho ya kanuni hizi ni kuzifanya kanuni wezeshi kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo vimependekezwa vifungu 48 vifutwe kwa sababu mbalimbali. Lakini pia vifungu 194 vimependekezwa kufanyiwa maboresho. Vifungu vipya 37 vimependekezwa. Tena kuna vifungu vipya ambavyo vimependekezwa 37. Katika sehemu ya tatu kuna maeneo mapya pia yamependekezwa. Kwa hiyo kuna vifungu 37 vimependekezwa kuongezeka, lakini kuna sehemu tatu mpya kabisa ambazo hazikuwepo na zenyewe zimependekezwa kuingia. Sasa labda hapo kwenye sehemu mpya tatu ambazo zinapendekezwa nizitaje kidogo. Kutakuwa na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Hili halikuwemo kwenye kanuni zijazo za sasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba ziwe na sehemu kabisa ambayo inajikita na kamati ya sheria, maadili na usuluhishi. Ninyi wenyewe mnafahamu kwamba kwenye Baraza la Sanaa Taifa kama ni wasimamizi wa sekta, lakini pia tupo kwa ajili ya kusimamia maadili, lakini pia tupo kwa ajili ya kutetea haki za wasanii wetu, kuwalinda wasanii wetu. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na kamati ambayo inadili na mambo ya sheria, maadili na usuluhishi. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo linaongezeka kwenye kanuni hizi. Lakini jambo la pili ni ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Hili ni eneo jipya ambalo linaongezeka. Sanaa za jadi kama mnavyofahamu kwamba Tanzania ina ngoma, ina makabila mengi sana na kila kabila lina ngoma zake. Lakini pia tuna sanaa za ufundi za jadi ambazo pia zinatumika kwenye jamii zetu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa lina wajibu wa kuzilinda zisipotee. Kwa hiyo tumeona kwamba tuongeze kipengele hiki kwa sababu watu wakafikiri kwamba Tanzania ni shamba la bibi tu, unaweza ukaenda kule Mtwara ukachukua ngoma za kule ukaondoka nazo, unaweza ukaenda wapi ukachukua ukaondoka nazo. Hapana. Kwa hiyo hiki kipengele kimeongezeka kwamba ni muhimu tuwe kuna utaratibu, watu wanafikaje kwenye jamii husika, mtu anafika pale anafanya biashara au anafanya utafiti au anafanya nini. Baraza la Sanaa la Taifa tumeongeza hicho kipengele cha ulinzi wa kazi za sanaa za jadi. Lakini pia tumeongeza kipengele muhimu kabisa cha ulinzi wa mtoto katika sanaa. Ulinzi wa mtoto katika sanaa. Ninyi mnafahamu kumekuwa na wimbi kubwa sana la kuwatumia watoto kwenye sanaa jukwaani. Mwingine anaweza akawa na mtoto anamtumia jukwaani, anajua sasa hivi ni saa 8 usiku, lakini yeye amemchukua yule mtoto amemweka jukwaani, anafanya anachokifanya. Lakini tumeona wimbi la wasanii kuwatumia watoto kama madansa. Imekuwa ni kubwa sana, lakini hawa watoto kuna sheria kabisa ya mtoto ambayo inamlinda mtoto. Sasa sisi katika sanaa pia ni muhimu tuweke hiki kipengele. Lakini pia tumekwenda mbali kabisa. Sasa wakati gani mtoto huu unavyomchukua kama msanii, na yeye ana haki zake zipi za kufaidika kama mtoto na kama msanii? Kwa hiyo hiki kipengele pia tumekiongeza ambacho kinatakiwa Watanzania wakitolee maoni. Lakini kipengele kingine sio kipya, kilikiwepo kidogo tu, lakini tumeona tukiboreshe zaidi. Kuna eneo ambalo ninyi wote mnafahamu Watanzania, waandishi wa habari mtatupelekea hii habari kwamba kuna tasnia inaitwa tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Na huu urembo, ulimbwende na utanashati unafanyika kwenye nini? Kwenye nini? Waandishi wamelala. Huu au unafanyika kwenye saluni mbalimbali. Saluni za kike, saluni za kiume. Na mle ndani kwa saluni za kike kuna wasusi, lakini kwenye saluni za kiume kuna vinyozi.
Lakini pia mle ndani kwenye saluni kuna watu wanapaka hina, kuna watu wanafanya hiki, yani kumpendezesha mtu akitoka huko nje. Na hii sekta imekosa mlezi. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunasema hii ni sekta yetu, ni sisi lazima tuilee, kuhakikisha kabisa kwamba tuna pia hawa watu vinyozi hivi wana mahali pa kukimbilia na kusema kwamba jamani, na sisi ni wabunifu, na sisi hivi. Kwa hiyo sehemu hii Baraza la Sanaa Taifa tumeiongeza kidogo, watu pia watoe maoni kwamba hili eneo limekaa vipi, lakini ni eneo muhimu lakini unajua tena sisi ndo tunasimamia mambo ya fashion show, sisi mambo ya umisi na umista, ndo haya ulimbwende na utanashati, Mr Tanzania si nane, yote haya yanajumlisha ni tasnia ya urembo, ulimbwende na utanashati. Kwa hiyo ni muhimu mnyororo mzima kama Baraza la Sanaa la Taifa tuutambue na tuweze kuutetea, tuweze kuwasaidia, tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kutambuana, huko unafanya kazi ipi mwenzangu na nini na nini. Kwa hiyo mnyororo wote huu tumeweza kuuongeza katika hii sehemu. Ilikuwa ni kidogo tu, lakini tumeweza kuipanua. Kwa hiyo haya ni maeneo mapya ambayo yameweza kuongezeka. Lakini pia kuna jambo moja ambalo kubwa kabisa ni la, kuna swala zima la tozo. Tozo. Unajua tena BASATA ukijisajili kunatakiwa kuwe na tozo. Eneo hili nalo tumeliangalia vizuri ili Watanzania turahisishe kwamba wasanii wengi wajisajili, wadau wengi wajisajili, lakini pia tumeangalia kwamba eneo hili lisiwabane wale makampuni ambayo yanafanya biashara ya sanaa. Lakini pia wasanii wanaokuja nje ya nchi, wanaotoka nje ya nchi kuingia Tanzania kwa ajili ya biashara ya sanaa waingie. Kwa hiyo tumeangalia pia na tumefanya maboresho kama ifuatazo kwenye mambo ya tozo. Hapa nitatoa mifano midogo tu, lakini baadaye mabango kitita yatakuwepo ili kuona kwamba watu wakazichambue na kuona tumefanya nini. Kwanza na kwanza kwenye swala zima la usajili, usajili wa msanii binafsi. Kwa sasa sheria inasema kwamba msanii lazima atoe 20,000 ili aweze kujisajili. Halafu na kibali anatakiwa kutoa 20,000. Kwa hiyo kama ni msanii mpya unajisajili BASATA lazima uwe na 40,000. Sasa hapa watu wengi ukisema msanii wanamwangalia Diamond, wanamwangalia Alikiba, wanamwangalia nani? Sisi Baraza la Sanaa Taifa tunaangalia msanii ambaye yuko kijijini kabisa anacheza ngoma, au yuko kijijini kabisa pale yeye ni mchoraji, au yuko kijijini kabisa, je, hiyo 40,000 anaipata? Kwa sababu wasanii ambao tunasema ni A-list ni wachache tu wako hapa juu, lakini the majority bado wana struggle. Na unavyojua tena sanaa, ukipata sanaa yako hujui utauza lini, nani ataipenda. Kwa hiyo tumeona eneo hili tupunguze tozo kuanzia Julai, na watu watatoa maoni hapa. Sisi tunatoa tu, lakini watu watatoa maoni, sema bwana ndogo sana, pandisheni bwana, tutaona mijadala itakavyokuwa. Lakini kwenye swala la usajili wa msanii binafsi na kibali kutoka 40,000 tunapendekeza kushuka mpaka 20,000. Maana yake usajili 10,000 na kibali 10,000 kuanzia Julai 2024. Sasa nani msanii wa kutoka kijiji kipi atashindwa kulipa 20,000 anapoingia? Unajua ukishasajili kwa 20,000, yani umetoa 10,000 ya usajili na 10,000 kibali, maana kila mwaka msanii atakuwa analipa 10,000 tu. Lakini lengo ni kuwavutia wasanii wengi, hii tozo isiwe kama ni kikwazo kwao. Lakini pia ma DJ wanafahamu kabisa sasa hivi wanasajili kwa 40,000. Wanasajili kwa 40,000. Lakini nao hao tumesema ma DJ wako wengi, hata kule vijijini wako, hebu nao tuwashushie ili waweze kujirasimisha kwa wingi. Kwa hiyo kutoka 40,000 ma DJ wao wameshushiwa mpaka 10,000. Kwa hiyo watu watatoa maoni nao kuona iko vipi. Lakini kulikuwa na ishu kubwa sana kwa wafanya biashara, makampuni ya biashara kuwaleta wasanii kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Kulikuwa na swala kubwa sana la kwamba bwana, tozo za wasanii ziko juu sana. Kwa mfano mtu anatoka Kenya tu, msanii kutoka Kenya kuingia nchini ilikuwa ni milioni 1. Sasa huyo ni msanii mmoja. Sasa unaonaje kama Koffi Olomide anatokea kule Kongo ana kundi la madansa 40? Can you imagine? Unafikiria hapo patakuwaje? Palikuwa hapatoshi. Lakini tulichofanya sasa kwamba kutoka milioni 1 kwa wasanii wanatoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sikilizeni kwa makini sana hapa. Wanaotoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka Kongo, zile nchi zote ambazo ziko kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tozo ya msanii kuingia hapa nchini tunapendekeza kupungua kutoka milioni 1 mpaka 250,000. Mpaka 250,000. Sasa wafanya biashara waanze walalamike tena. Lakini sisi tunapendekeza kwamba kuanzia Julai tozo hizi zipungue na watu wawalete sana watu kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki waje kufanya biashara. Haya ndo mazingira wezeshi ambayo Baraza la Sanaa la Taifa tunafikiria kwamba tukiyafanya hivi yataleta tija. Lakini kama mtu alikuwa na uwezo wa kuleta wasanii 5 kwa mwaka, basi alete wasanii 20. Lakini kulikuwa na ada za matukio ya sanaa. Kama mnavyofahamu, kanuni zetu zinasema ukifanya tukio lako na unapanga kuwatumia wasanii, ni lazima ulipie tozo Baraza la Sanaa la Taifa. Hata kama tukio lako wewe ni la kampuni unafanya, nyinyi mnawakutanisha wafanyakazi wa benki, lakini kwenye ule mkutano wenu mnapanga kumtumia DJ, mnapanga kuwatumia madansa kutoa burudani, unapanga kumtumia msanii kuimba, ilikuwa ni lazima ulipie tozo Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa matukio haya yalikuwa kuna matukio ya kibiashara na matukio yasiyo ya kibiashara. Matukio ya kibiashara na yasiyo ya kibiashara. Kama kuna mkutano wa kijiji unafanyika sijui wapi, kama una tukio linafanyika sijui wapi la bure kabisa, lakini unataka kuwatumia wasanii, lakini tukio lako ni la bure. Kwa mfano kuna tamasha, tamasha lile hauwachaji watu kiingilio. Kibali cha Baraza la Sanaa Taifa ilikuwa ni lazima wewe ulipie 200,000. Sasa tumesema hebu tushuke kuanzia Julai, tushuke kutoka 200,000, yale matamasha ambayo watu hawawachaji watu, tushushe mpaka 100,000. Lakini kuna matukio ya kibiashara. Wewe umeandaa Wasafi Festival, umeandaa sijui Fiesta, umeandaa sijui mziki mnene, lakini ukienda kule unawatoza watu, unawatoza 10,000, unawatoza 15,000. Kibali cha BASATA ulikuwa unalipia kati ya milioni 1.5 na milioni 2. Na haya nayo tumesema kwamba hebu tuyafanyie kwa sababu kanuni ilikuwa imekaa kwamba kama lina kiingilio. Sasa kiingilio shilingi ngapi? Na maana wewe kama ulikuwa unatoza 1000 moja kiingilio, BASATA nataka milioni 1.5 yake au milioni 2. Kama ulikuwa unatoza 5,000 5,000, BASATA nataka milioni 1.5 au inataka milioni 2. Kwa kulikuwa na hilo, tukasema hebu tujaribu kuona haya matukio, tuangalie kiingilio ni kiasi gani ili tuweze kumchaji mtu kutokana na kiingilio. Kwa hiyo tumeweka matukio haya sasa, yale matukio ambayo kiingilio kitakuwa 1,000 mpaka 50,000 yatatozwa 200,000. Yale matukio ambayo kiingilio ni 51,000 mpaka 100,000 yatatozwa 300,000. Na yale matukio ambayo kiingilio chake kuanzia 101,000, 101,000 na zaidi yatatozwa 500,000. Kwa hiyo Watanzania watoe maoni kama unatufuatilia vizuri, maana yake kwamba tumetoka kwenye matukio ya kibiashara kutoka milioni 1.5 tumekuja mpaka tukio la bei ya juu kabisa ni 500,000. Lengo letu ni kuchagiza biashara ya sanaa, watu wafanye biashara, matukio yawe mengi, watu wafanye biashara, lakini BASATA isiwe kama ni kikwazo kwamba mtu asema BASATA wanataka hela zao kabisa hata kabla hatujafanya biashara aina yote. Lakini pia kulikuwa na ishu ya kumbi za starehe.
Tozo za kumbi za starehe na zenyewe tumeweza kuzifanyia marekebisho ya tozo. Lengo letu ni kuwa wawezeshaji, watu wengi wafungue kumbi za starehe, watu wengi waone kabisa kwamba Baraza la Sanaa liko pale kwa ajili yao, wasikimbie kulipa tozo. Kwa hiyo kulikuwa na viwango mbalimbali vya kumbi za starehe. Kiwango cha chini kwa sasa kilikuwa 350,000, inategemea na kumbi ile ilikuwa inabeba watu wangapi, lakini kiwango cha juu kabisa kilikuwa ni 1,050,000. Hizi ndo zinazotumika sasa hivi ambazo tutakwenda nazo mpaka Juni 30. Maana kanuni hizi pendekezo nataka zianze kutumika kuanzia Julai, lakini lazima watu wapewe. Kwa hiyo tumepunguza sasa hivi kwenye kumbi tutakuwa na tozo za aina mbili tu. Kumbi zilizo kwenye wilaya, kwenye halmashauri za wilaya, kumbi zilizoko kwenye halmashauri za wilaya, tozo yake itakuwa ni 200,000. Kumbi zilizo kwenye majiji, manispaa, miji na miji midogo, tozo zake zitakuwa ni 300,000. Kwa hiyo mtaona namna gani ambazo lengo letu kubwa, kwa nini tunashusha hivi viwango, ili watu wafanye biashara ya sanaa, watu wafungue kumbi nyingi, lakini isiwe kikwazo. Na hayo yote ni mapenzi mema kabisa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimeongea maeneo ambayo yamebadilishwa kanuni kidogo na mengine yameongezwa, lakini pia nimeongea masuala ya tozo, maeneo ambayo tumegusa katika tozo. Kwa hiyo tunatoa muda wa siku 7 kuanzia leo. Baadaye tutatangaza kwenye social media zetu kwamba kutakuwa na namba ya WhatsApp ambayo itatumika ya 0713 31 63 84, 0713 31 63 84. Wale wanaotoa maoni yao kwa WhatsApp itakuwa iko on, tutapokea maoni yao. Lakini pia wale watakao kwenda kwenye website watakuta bango kitata letu tumepakia pale. Watakwenda kwenye www.basata.go.tz. Lakini wale wanaotaka kutuma email kwa ajili ya kutoa maoni yao, email yetu ni info@basata.go.tz, info@basata.go.tz.